Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo kwa kushirikiana na shirika la misaada la watu wa Marekani USAID kimeanza kutoa mafunzo yanayolenga kusaidia madiwani wa halmashauri mbili za Rorya na Butiama mkoani Mara karibu na katika kusimamia vyema miradi ya maendeleo ya wananchi. Mafunzo hayo yanatolewa chini ya mradi wa uimarishaji wa mfumo katika sekta ya umma, mradi unaofadhiliwa na shirika la maendeleo la watu wa Marekani USAID. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Emmanuel Amas kutoka Mara.
Madiwani wa halmashauri mbili za Rorya na Butiama wameanza kupigwa msasa kuhusu namna ya kufahamu vyema mradi wa uimarishaji wa mifumo katika sekta ya umma nchini utakaosaidia madiwani kusimamia na kuibua miradi kabambe ya maendeleo ya wananchi katika maeneo wanayotoka. Kaimu katibu tawala wa mkoa wa Mara Eldon Anyasisi akizungumza mara baada ya kuzindua mafunzo hayo ya madiwani mjini Bunda kuhusu mradi wa uimarishaji wa mifumo katika sekta ya umma PS3, anasema mradi huo utasaidia uboreshaji wa utendaji kazi kati ya wananchi, halmashauri na serikali kuu.
Na kama nilivyosema, mkoa wa Mara ni miongoni mwa mikoa 13. Kwa hiyo sisi tuna bahati ya kucheza mradi huu, na kwa mujibu wa mpangilio wa mradi huu unaanza katika halmashauri zile ambazo zinaonekana ziko nyuma. Na kwa upande wa mkoa wa Mara, kulingana na vigezo ambavyo vitumika, ni halmashauri ya wilaya ya Rorya na Butiama ndio inaanza mafunzo, lakini baadaye halmashauri zingine zote zitaingia ili hatimaye kufika mwezi wa 6 mwaka kesho tutakuwa tumeshaingiza halmashauri zote 9 za mkoa wa Mara.
Je, malengo ya mradi yapoje? Msimamizi wa mradi wa PS3 mkoa wa Mara Abdul Kitule anaeleza.
Na katika hii mikoa 13 tunaanza na halmashauri mbili katika kila mkoa, na bahati nzuri katika mkoa wa Mara halmashauri ambazo zimepita katika ushindanishi ni halmashauri ya Rorya na halmashauri ya Butiama. Lakini mikoa mingine ndani ya mradi na wenyewe kila mkoa una halmashauri zake mbili ambazo zitakuwa katika hii awamu ya kwanza ya mafunzo. Baada ya hapa tutafanya assessment na kuona ni jinsi gani tutafanya mafunzo katika halmashauri zinazofuatia.
Madiwani wa halmashauri mbili za Butiama na Rorya na maoni kuhusu mradi wa uimarishaji wa mifumo katika sekta ya umma hapa nchini.
Tutahakikisha kwamba tunasimamia halmashauri zetu kwa njia ipasavyo, kwa sababu semina hii imetuwezesha kuwa na uelewa mpana sana kusimamia miradi, kuibua miradi na kuwahusisha jamii kwa ujumla katika miradi inayoibuliwa na wao wenyewe, na kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na ufanisi mkubwa katika utekelezaji wa miradi.
Tumezidi kupata elimu nzuri ya kusimamia masuala ya fedha na kadhalika. Hivyo kwa sababu tumepata elimu hii na imani tutafanya vizuri katika wilaya yetu kama sisi madiwani tukiwa wasimamizi wa upande wa shughuli zote za halmashauri, na kwa sababu tumepata nafasi hii wilaya ya Butiama na Rorya, hivyo tunawasihi tu tuliopata mafunzo yetu tuweze kushirikiana na viongozi wenzetu ambao ni wakuu wa idara mbalimbali katika wilaya ya Butiama ili tuweze kusogeza mbele gurudumu la wilaya yetu ya Butiama juu ya maendeleo ya wananchi wetu.
Mwanzo tulianza nao ni mzuri, wawezeshaji wanatuelimisha vizuri, wanatupa mafunzo mazuri. Kwa hiyo nina imani kabisa mafunzo haya tunayoyapata hapa yatakwenda kuwanufaisha wananchi tunaowahudumia.
Kutoka Bunda Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.